Nawashukuruni wote kwa kuja, pamoja na kwamba taarifa ya mkutano huu ilikuwa fupi kidogo, lakini naona mmekuja kwa wingi wa kutosha, wingi wa kuridhisha. Nimewaiteni leo ili tuzungumze habari za watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana. Siku za nyuma niliwahi kuulizwa kama hawa watu nawafahamu na kama itatokea wakajulikana, na nilijibu swali hilo kwamba mimi naamini watajulikana. Watajulikana. Sasa wameanza kujulikana. Wameanza kujulikana. Nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje lile tukio baya, tukio ambalo kwa ushahidi uliotolewa kwenye mahakama ya Uingereza limeitwa ni tukio la kigaidi, an act of political assassination and terrorism. Ndivyo ushahidi uliotolewa London ulivyoliita. Sasa kabla sijalizungumzia hilo, nataka ni warudishe nyuma kidogo ili tupate kuelewa hii habari iliyochapishwa jana na gazeti la Guardian la Uingereza na umuhimu wake na ukubwa wake. Ni muhimu mkafahamu historia ya jambo lenyewe ili mfahamu kwa nini hii taarifa ni taarifa kubwa na ni kubwa kwa nini. Wote mnafahamu kwamba mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 lilitokea tukio baya sana katika historia ya nchi yetu. Tukio la kushambuliwa mbunge na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katikati ya vikao vya bunge, akiwa kwenye maeneo ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali ambayo kwa kawaida yake huwa yanalindwa masaa 24, yanalindwa usiku na mchana. Hilo shambulio, jaribio la mauaji lilifanyika mchana mchana katikati ya majengo ya serikali wanayokaa mawaziri, mkuu wakuu wa bunge, naibu spika Tulia Ackson wakati huo alikuwa anaishi mle, Waziri Harrison Mwakyembe alikuwa anakaa mle, waziri wa madini na nishati ndio tulikuwa mimi nakaa juu, yeye anakaa chini, yule ndugu yake Magufuli, kwa nani? Kalemani na kadhalika. Kwa katika majengo ambayo yana ulinzi na wanakaa wakubwa. Eneo hilo lilikuwa sio tu lina ulinzi masaa 24, lilikuwa vile vile na kamera za CCTV.
Kwenye hilo jengo nililokuwa nakaa lilikuwa na kamera za CCTV. Na kama mtakumbuka, siku 5 baada ya shambulio hilo, aliyekuwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma alikuwa anaitwa Moroto sijui, alitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba polisi walikuwa wamepata footage, wamepata zile picha za hiyo CCTV kamera iliyokuwa inatazama ile parking lot ambako nilishambuliwa. Mkisoma magazeti ya tarehe 12 Septemba mtaona RPC Moroto alithibitisha kwamba wamepata hiyo CCTV footage. Sasa pamoja na ulinzi wote huo, mtakumbuka kitu ambacho tumekisema na mimi nimekisema miaka yote. Nilishambuliwa kwa sababu siku hiyo ulinzi uliondolewa. Walinzi wote waliondolewa katika eneo lile. Kwa hiyo lindo lilikuwa, geti ilikuwa wazi na lindo lilikuwa jeupe. Hakukuwa na mlinzi yeyote. Walinzi ambao huwa wapo usiku na mchana siku hawakuwepo. Mnafahamu ndugu zangu, kuanzia siku hiyo na miaka yote mpaka leo, serikali iwe ni serikali ya Magufuli wakati ule au serikali ya huyu mama sasa hivi, siku zote imesema kwamba hao watu walionishambulia katikati ya majengo ya serikali, makazi ya viongozi, ni watu wasiojulikana. Mnafahamu kwamba serikali wakati ule, sasa hivi wala hawajidai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza nitakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka, na nitakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili, lakini kuitwa na polisi kama sehemu ya uchunguzi kwenda kusema niliona nini, hata hilo hawajawahi kufanya. Mimi naamini hawajawahi kufungua hata jalada. Hawajawahi kufungua hata jalada. Watu walionipeleka hospitali hakuwa dereva wangu peke yake, na dereva wangu anasema yuko Ubelgiji amekimbia. Lakini walionipeleka hospitali walikuwa ni pamoja na mtumishi wangu wa nyumbani ambaye yuko Dodoma mpaka kesho kutwa, na mfanyakazi wa bunge aliyekuwa anafanya kazi kwenye makazi ya naibu spika Tulia Ackson. In fact, yeye ndiye aliyenipeleka kwenye gari yake hospitali, na wao hawajawahi kuhojiwa, hata kuhojiwa. Kwa hakuna jalada, hakuna hata jalada. Mtakumbuka kwamba tangu tukio hilo lilipotokea mpaka leo, mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani Kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio lilikuwa shambulio la serikali ya Tanzania na vikosi vyake vya mauaji. Vikosi vyake vya mauaji vile vilivyokuwa vinateka watu, vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, vile vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama yangu siku zote tumesema, kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa, kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya Bunge, sheria ya uendeshaji wa Bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, serikali tia matibabu ndani au nje ya Tanzania, ndani au nje ya nchi. Pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti ya serikali kwa ajili ya matibabu makubwa niliyofanyiwa. Nifanyiwa operesheni 25, mguu wangu mnauona. Serikali haija hata senti moja. Sio wakati wa Magufuli, sio wakati wa huyu mama. Sasa nirudi kwenye Mungu sio Athmani. Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji.
Walikuwa na wawezeshaji ambao sio watu wa serikali, na hiki ndicho kilichochapishwa na The Guardian ya London jana. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, na kwenda wapi, nazungumza na nani muda wote. Na ili kupata hiyo kuweza kunitrack kila nilipo na mawasiliano yangu, waliagiza kampuni ya Tigo. Walifanya makubaliano na kampuni ya Tigo ili kampuni ya Tigo ifuatilie mienendo yangu, ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa, na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London, ilianza tarehe 22 Agosti 2017. Sasa nataka tutafakari kidogo hiyo tarehe 22. Ni tarehe muhimu. Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale, tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Air Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango surveillance wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka eh? Kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba, nikasema waambieni watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa tarehe 22 Agosti nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo, na siku 4 baada ya kuwa nimewalipua hadharani kwamba watu wao wananifuatafuata. Kwa hiyo tarehe ni muhimu, ni muhimu ujue kwa nini walianza tarehe 22. Ni kwa sababu hizo nilizozisema. Ushahidi uliotolewa mahakama ya London unaonyesha kwamba kuanzia tarehe 29 hiyo level ya ufuatiliaji, hiyo level ya surveillance iliongezeka, ikawa sasa ni masaa 24 kwa kutumia mitandao na kwa kutumia watu. Tigo ikawa sio tu wananifuatilia nikipiga simu au wanaangalia location na nini, wakawa wananifuatilia wakitumia watu kuanzia tarehe 29 Agosti. Kwa nini 29 Agosti? Hizi tarehe ni muhimu. Mnakumbuka tarehe 26 Agosti, siku tatu kabla, ofisi za Ima Advocates zilipigwa mabomu. Mnakumbuka ofisi za mawakili wa Ima alikokuwa anafanya kazi wakili wangu Fatma Karume, ofisi zilipigwa, zilishambuliwa kwa mabomu. Na ofisi za Ima zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume wakili wangu alikuwa amenipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli, kwa sababu Fatma Karume alikuwa wakili wa hiyo kampuni iliyokuwa inadai serikali ya Tanzania mabilioni yale niliyoyasema. Kwa hiyo walifuatilia, huyu atakuwa amepata wapi hizi taarifa, wakahisi zitakuwa zimepatikana kwa nani? Kwa Fatma Karume. Wakaenda wakalipua ofisi zile kwa mabomu. Hiyo ilikuwa tarehe 26, na tarehe 27 au 28, siku iliyofuata, nikatangaza mgomo wa mawakili. Nikasema mawakili wasiende mahakamani ili kuonyesha mshikamano na wakili mwenzao ambaye ofisi zake zilikuwa zimelipuliwa, ambayo kila mtu alikuwa anajua ni ya serikali, ni watu wa serikali. Kwa hiyo level ya surveillance iliongezeka tarehe 29 kwa sababu hiyo. Na wiki moja kama siku 9 baadaye, Septemba 7, ndio nikashambuliwa kwa risasi. Kashambuliwa kwa risasi. Sasa baada ya kushambuliwa kwa risasi, haya ambayo nimeyasema ya walianza lini na nini walifanyaje, tumeyafahamu kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani London. Inaelekea Tigo walikuwa wameajiri mtu anayechunguza, mchunguzi wa ndani, internal investigator. Waliajiri askari polisi wa Kiingereza, mtu aliyekuwa anafanya London Metropolitan Police. Ni watu walisema Scotland Yard, mnakumbuka eh? Scotland Yard ni investigative arm ya London Metropolitan Police. Sasa Tigo walikuwa wameajiri aliyekuwa mfanyakazi wa London Metropolitan Police kuwa mchunguzi wao wa ndani, kuangalia matendo ya wafanyakazi wa Tigo. Kwenye mashirika haya kuna wizi wizi sana, si mnafahamu eh? Sasa siku 5 baada ya kushambuliwa, siku 5 baada ya kushambuliwa, huyu internal investigator wa Tigo anaitwa Michael Clifford Akasikia kwenye mkutano, kwenye kikao cha simu, the telecall, akasikia kwamba yule jamaa aliyepigwa risasi yule, sisi ndio tulikuwa tunatoa data zake, sisi ndio tulipewa kazi na serikali ya Tanzania ya kumfuatilia. Kwa Michael Clifford akaanzisha uchunguzi. Inakuwaje kampuni ya mawasiliano ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri, inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana, nimeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira. Michael Clifford ameshtaki hiyo kampuni mama ya Tigo kumpa location na mawasiliano yangu ili nishambuliwe. Kwa hiyo alifukuzwa, na ndio maana kuna hiyo kesi. Imekuwepo tangu mwaka 2019. Hii miaka tangu 2019 mpaka juzi walikuwa wanapambana juu ya hii kesi ifanyike hadharani watu wasikie, au ifanyike faragha watu wasijue kilichofanyika. Mahakama ya Rufaa ya Uingereza finally ikatoa hukumu kwamba hii kesi ina mambo mengi muhimu. Hilo sio jambo la siri. Unapoua viongozi wa kisiasa, wapinzani wako wa kisiasa, hilo sio jambo la siri. Kwa mahakama ya rufaa ya Uingereza ikatoa uamuzi kwamba hii kesi isikilizwe hadharani ili watu wajue mambo yaliyofanyika. Sasa imechapishwa, taarifa hii imechapishwa mara ya kwanza jana. Mimi nimeifahamu siku marehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu mnamkumbuka Bob Amsterdam, yule wakili wangu alinipigia simu akaniambia nimetumiwa taarifa na mawakili marafiki wa hapa mjini, wameniambia kuna kesi inaendelea mahali inamhusu yule mteja wako aliyeshambuliwa Amsterdam, fuatilia. Na akapeleka mawakili wake kwenye hiyo mahakama. Kwa hiyo tumepata nyaraka ambazo zipo mahakamani na ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom, Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake.
Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini? Kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Sasa jana nimesema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Sasa ndugu zangu, hii habari ni kubwa sana. Tunapata sasa mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Iko hivi, bado inaendelea. Ndio kusikilizwa huyu bwana Mike Clifford anaendelea kutoa ushahidi, na matumaini yetu ni kwamba ataeleza mambo mengi zaidi. Lakini muhimu, una mamlaka kamili ya kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania, dhidi ya Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Sasa hatujazungumza madai ya mapesa. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Hatujayajadili, ila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti. Huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma. Tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara? Tunataka majina ya wahusika. Wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaoitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata, na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu kwa jaji. Kimenifanya kilema wa maisha. Siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi. Siwezi kutembea sawa sawa. Natembea na risasi mgongoni. Huu mwili umejaa vyuma na vyuma kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Makovu ndio usiseme. Makovu ya risasi 16 na makovu ya operesheni 25 zilizofanyika Nairobi na Leuven Ubelgiji.
Yote haya kwa sababu Tigo walimwezesha Magufuli kunifanyia hayo. Sasa nyie mliumia sana. Watanzania waliumia sana. Watu waliumia sana sana. Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka 5. Miaka 5. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Wameshindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati ule. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Mi king'ang'anizi tu, ndio maana niko huko. Lakini ndugu zangu, familia yangu wamekuwa traumatized. Nyie Watanzania, nyie mmekuwa traumatized. Huyo mliyekuwa mnamuona mbunge ana afya njema, mkali nini bungeni nini, amefanywa vile, taifa limekuwa traumatized. Tunahitaji tuambiwe ukweli wote. Ukweli wote. Magufuli amekufa, hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya, atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina, tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo, kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao? Watatupatia huo ukweli, kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho, mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei. Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka niwajuze hayo, na nitaendelea kuwajuza kwa kadri tutakavyopata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawashukuruni sana. Kama kutakuwa na maswali, nitafurahi kujibu maswali yenu.
Ndugu waandishi wa habari, naomba nikaribishe maswali juu ya kile ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu. Karibu. Asante. Taje chombo na jina.
Karibu.
No problem. Ngoja, ngoja, ngoja. Amka.
Kwa jina naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media.
Endelea.
Pale mwanzo umetuambia kwamba chanzo cha kushambuliwa ni pale ulipoanza kumpinga Martin King. Sasa na hili jambo ulilozungumza kuhusiana na serikali na Tigo, labda wewe kama usalama wako unaiona wapi?
Usalama wangu?
Labda huoni kama labda unaweza ukafuatiliwa tena kwa hili ambalo umelizungumza?
Karibu.
Tuendelee.
Mimi naitwa Sami Mawami kutoka BBC. Umemtaja Mheshimiwa Makonda hapo kwamba yeye ndio aliongoza hao wauaji. Labda mna ushahidi gani kwamba alihusika na hasa katika nafasi hiyo ya kuongoza wauaji? Lakini kama ulikuwa na ushahidi huo, Mheshimiwa Lissu, kwa nini hukwenda mahakamani? Kama Elias alivyosema kwamba ulikuwa na mpango wa kushtaki, sababu tayari ulikuwa unawafahamu wakina nani ambao walikuwa wameongoza. Kwa nini hukwenda mahakamani?
Mimi naitwa John natoka Jambo Television. Mheshimiwa Lissu, wewe ni mwanasheria, naomba utusaidie uelewa taratibu za aidha ni serikali au watu kutaka taarifa kutoka kwenye mitandao. Taratibu za kisheria zinakuwaje? Ni nani anataka information na ni mamlaka gani ambayo inapaswa kutoa information na kwa utaratibu upi? Swali la pili, umesema una madai ya kujua ambayo serikali inatakiwa ikupe. Hii ambayo iko madarakani, majibu ni yapi? Na kama umeshindwa kutupa hayo majibu, je, kwa nini usichukue hatua za kisheria sasa kwenda mahakamani kudai hii haki ambayo kila siku unasema wakulipe, wakulipe na wao wenyewe wakulipe?
Mwingine?
Naitwa Imani kutoka Mpala hapo.
Karibu.
Omari.
Imani ndio, kutoka Mpala hapo.
Imani.
Swali langu kubwa ni kwenye madai yako ambayo umeeleza kwamba mhusika mkubwa katika wale ambao walikuwa wanakufuatilia ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam zamani na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha aliyeongoza.
Aliyeongoza wale
Wewe ni mwanasiasa na vikao vikubwa vya wanasiasa mnakutana. Nataka nifahamu mara ya mwisho kukutana na Paul Makonda ulizungumza naye nini? Na je, usoni kwake ulipokuwa unazungumza naye uliiona hiyo hali kwamba alikushambulia na katika namna ya kuzuia pale?
Mwingine? Mheshimiwa Makamu, nadhani hakuna swali lingine. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya kujibu hayo maswali machache ya waandishi wa habari. Karibu.
Labda kama unaweza kufafanua pia kuhusiana na kuanza kwa hii kesi dhidi ya Tigo, kuna tarehe ambayo umeshapanga tayari na
Okay. Asanteni kwa maswali yenu. Maswali ni mazuri tu. Swali la Elias Msuya kuwa na mpango wa kushtaki, kuwa unasubiri ushahidi wa aina hii na sasa ndio umepata mpango wa kufanya nini? Jibu rahisi kabisa na jibu halali kabisa ni ndio. Huwezi ukashtaki kama huna ushahidi. Unanifahamu? Huwezi ukashtaki kama huna nini? Kama huna ushahidi unaotosheleza kisheria. Unaweza ukawa na ushahidi, huo ushahidi usio unatosheleza kupelekwa mahakamani. Sasa Kama huna ushahidi unaotosheleza kupelekwa mahakamani, ukipeleka kesi mahakamani unaenda kuliwa kichwa. Unaenda kuliwa kichwa. Nani anapenda kuliwa kichwa? Kwa nimesema tunaipeleka kesi kwa sababu sasa tuna ushahidi wenye mashiko mahakamani. Sawa sawa. Wamejisema wenyewe. Wamejisema wenyewe na wamejisema mahakamani. Sawa sawa. Tumepata pa kuanzia. Tumepata basis ya kufungulia kesi. Tukienda mahakamani sasa, kuna mambo mengi bado hatuyajui. Si nimesema hatujui bado majina. Tukienda mahakamani, tunaenda kuiomba mahakama itoe amri hawa tunao washtaki walete ile ripoti ya Bwana Michael Clifford. Si mmesoma hiyo taarifa? Aliandaa taarifa ya maandishi akaikabidhi, tunaitaka. Tutaiambia mahakama hiyo taarifa ina ushahidi wa nani alifanya nini lini. Tunafanya ile kitu wanasheria wanaita discovery. Tunaomba mahakama iwaamuru watoe huo ushahidi. Na vile vile ukiwashtaki, ukipeleka kesi mahakamani, mara nyingine unapeleka kesi, unatengeneza hoja kwa namna ambayo itabidi watoe majibu ya aina fulani. Ukiwaambia nyie mmekiri kwamba mlikuwa mnanifanyia surveillance na mliandikiwa taarifa, watasema uongo, watasema sio kweli wakati wamesema mahakamani. Kwa unatengeneza kesi kwa namna ambayo italeta majibu yao ya aina fulani. Kwa hiyo kuna namna ya kupata ushahidi zaidi. Tulicho nacho ni ushahidi unaotosheleza kufungua kesi na kuomba, hata kama isingekuwa ni marisasi yote haya, the fact kwamba Tigo ilikuwa inagawa taarifa za siri za mteja kwa serikali. Sisi raia tuna haki. Katiba ya nchi hii inasema wewe una faragha, una haki ya privacy ya mawasiliano yako. Serikali haina halali ya kuchunguza chunguza mawasiliano yako. Ndio katiba yetu inavyosema, sawa? Sasa hawa wanaopewa leseni ya kufanya biashara ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu yako yanabaki yanalindwa, faragha yetu inalindwa, wakifanya mambo ya aina hii ya Tigo, ukienda mahakamani, ukiwapeleka mahakamani ukiwa na ushahidi kwamba wamefanya, wana hali mbaya. Wana hali mbaya. Kwa hiyo tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Na kisheria nyie mtakuwa mnajua kuna ile sheria ya ukomo wa mashtaka. Mnafahamu? Mashtaka kama haya kwa sheria za kwetu ukomo wake ni miaka 3. Unanifahamu? Ukomo ni miaka 3 kutokea tarehe ya tukio. Sasa sheria inasema kama kulikuwa na taarifa au ushahidi ambao haukuwa nao, siku ukiupata unaanza kuhesabu miaka 3 kuanzia siku ulioupata. Kwa hiyo ukomo wa mashtaka unaanza ni kuanzia leo. Tunahesabu miaka 3 kuanzia leo, kwa sababu tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Sasa kaka Sami amesema niseme tutafungua mashtaka Lini? Hilo sio swali ninaloweza kulijibu sasa hivi kwa sababu inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo. Kaka Beyeza ameuliza unaweza kufuatiliwa tena? Nafikiri inawezekana kwa sababu huwa hawasemi. Wangekuwa wanasema tunakufuatilia, ingekuwa nini rahisi kujua wana, lakini huwa hawasemi. Wako actually watakuwepo humu. Watakuwepo. Lakini so what? Ukinifuatilia kwa hiyo, kwani mimi nimewahi kunyamaza kwa sababu nafuatiliwa? Au kwa sababu nakamatwa kamatwa kama juzi? Wala. Wafuatilie tu. Wakiweka kampuni nyingine, ole wao. Tukija kuwagundua, ole wao. Sawa sawa. Ole wao. Swali la Sami juu ya Paul Makonda. Una ushahidi gani? Hii nafikiri ni mara ya tatu au ya nne nimemtaja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo, unataka niziweke hadharani hapa kaka? Hiyo haiwezekani. Ni kwamba Paul Makonda, yule mhalifu wa Clouds Television, ndiye aliyeongoza wale task force waliokuja kuniua. Alienda kukaa African Dreams, na ndio maana siku hiyo hakuwepo kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika Ikulu ya Magufuli. Hiyo siku ambayo Magufuli alisema watu wanaotupinga wakati tuko vitani hawastahili kuishi. Mkuu wa mkoa Paul Makonda hakuwepo siku hiyo. Sasa alikuwa ananishughulikia Dodoma. Nimesema, na ndio maana amepigwa marufuku kwenda Marekani. Sasa nikisema hivyo unaweza ukafikiria tu vyanzo vyangu vya habari vimefika mpaka wapi. Sawa sawa. Nikisema hivi ni kwamba katika watu wanaotakiwa kuchunguzwa kijinai, tuhuma yangu ni Paul Makonda. Paul Makonda. Kuna mengine tutayasema baadaye. Kuna mengine tutayasema baadaye. Hata walionipiga risasi wale vijana wawili wale wapo. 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 Wanajiita hawajulikani. Wapo. Sawa sawa. Muda wake ukifika tutawataja, labda waende waliko wakawanyonge. Sawa sawa. John wa Jambo TV anauliza nani anayetakiwa kutoa au kupewa taarifa za aina hii? Nafikiri anauliza juu ya taarifa kama hizi za mawasiliano. Samahani. Kama nilivyosema ndugu zangu, sisi raia tunaotumia hizi simu, Kwa sheria zetu, kwa katiba yetu, serikali haina ruhusa ya kupewa mawasiliano yetu. Juzi wamenikamata, na nyie mnafahamu ukikamatwa tu wanakunyang'anya simu. Si huwa hivyo? Eh? Halafu wakikupeleka kituoni wanaenda kukuambia kama walivyoniambia mie juzi, tupe password. Akikwambia polisi nipe password ya simu yako, mwambie ikupi. Wewe huna haki ya kujua mawasiliano yangu mpaka upate amri ya hakimu ya kuniamuru mimi nikufungulie wewe nani yangu. Msiwe mnakubali tu ni polisi anambia toa password, unatoa. Sasa mimi sasa mheshimiwa toa nini? Naambia hamna. Mimi nikupe password ya nani? Ili uone siri zangu. Tutakuwa salama. Wakianza kuchunguza tuna haki ya faragha, tuna haki ya privacy. Fikiria nchi ambayo polisi wanaweza wakakuchunguza wewe, na ukiruhusu wachunguze simu, utawazuia wakija kuchunguza chumbani? Utawazuia? Huwezi ukawazuia. Utawazuia wakiweka vifaa vya kuangalia chumbani ukiwa umefunga mlango na hauko peke yako? Eh? Sasa hayo ni mambo ya nini? Ya faragha yanafanyika, tumejifungia milangoni, na mawasiliano yetu, simu zetu ni faragha. Hawana ruhusa ya kufanya nini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutuchungulia, kupiga chabo, si ndio inavyoitwa na vijana mjini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutupiga chabo tukiwa vyumbani, hawana ruhusa ya kuangalia mawasiliano yetu ya simu. Ndio sheria. Ndio maana kwenye kesi hii actually imechukua miaka 4 kwa sababu hawataki ijulikane. Ikijulikana wamekwisha. Na sasa kwa sababu imejulikana, pengine nilikuwa sijalisema hili. Enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe. Enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe, hatuko salama na Tigo. Hatuko salama na Tigo. Mimi sikuwa salama na Tigo, wewe na Tigo. Sasa msije mkasema sikuwaambieni. Jiongezeni. Sawa sawa? Fanyeni nini? Jiongezeni. Mnawapa biashara, mnawatajirisha, mnawapa hela, halafu wanaenda wanawauza kwa watu wasiojulikana. Ni wakati wa kuwafanyia malipizi. Malipizi ni humu humu. Malipizi ni hapa hapa. Mimi naenda namalizana nao wiki hii hii. Hii hii. Kuhusu fidia ya matibabu yangu, John ameuliza ni madai gani hayo? Sheria ya usimamizi wa bunge inasema mbunge anastahili kulipiwa gharama zote za matibabu. Sasa kila bunge jipya linapoanza, wabunge huwa wanapewa kijitabu kinaitwa masharti ya kazi ya mbunge. Na hayo masharti ya kazi ya mbunge yameweka utaratibu, yamechanganua zaidi hizo haki za matibabu. Kwa mfano, ukipelekwa kutibiwa nje Si unakula chakula, inabidi walipe gharama ya nini? Kama hujalazwa unakaa hotelini, inabidi walipe gharama ya nini? Ya hotelini. Kama umelazwa, inabidi walipe na gharama ya kitanda. Kama umesindikizwa, gharama za huyo msindikizaji lazima zilipwe. Unanifahamu? Zote zote, na gharama za madawa, za kama kuna operesheni, kama nini, gharama zote. Sasa mimi sijalipwa zote hizo. Kiburi tu, kwa kiburi tu tumkomeshe, tumkomeshe. Sasa Mama Abduli alipokuja Ubelgiji mwaka juzi, si mnakumbuka nilionana naye? Nilimwambia, kwa nini wewe ni rais sasa? Wakati yule alininyima yule mbaya yule, wewe sasa ni rais, niambie kwa nini hunilipi fidia ya matibabu ambayo ni ya kisheria. Akaniambia nitakulipa, niandikie madai yako yote na nyaraka ulizonazo, nitakulipa. Nikamwandikia mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi nikaandika barua ya kwanza na nyaraka zake. Ni mzigo mkubwa kuliko hiyo iliyoko mezani kwangu. Matibabu ya kuanzia Nairobi mpaka miaka miwili mitatu ya Ubelgiji. Nikampelekea. Nikasema sema hajapata. Nikampelekea tena. Hii ya pili walimtuma mtu kutoka Wizara ya Fedha. Wakamwambia Lissu, tunaona analalamika kwamba hajalipwa fidia ya matibabu, hebu kamsikilize anataka nini. Yule mtu wa Wizara ya Fedha akaja akaniambia, Mheshimiwa Lissu, naomba nyaraka ulizonazo za madai yako ya matibabu. Nikamwambia bwana, akanambia kaka yangu, mimi siwezi nikaenda kumwambia bosi wangu huko kwamba mbona umeletewa, wewe nipe ulichonacho. Nyaraka zangu nilikuwa nimeziacha, huwa ninazitunza Ulaya. Mambo ya kwetu haya hayaeleweki sana, tunafahamu. Ikabidi nifunge safari ya kurudi Ubelgiji kwenda kuchukua hizo nyaraka. Nikaja nikamkabidhi mtu wa Wizara ya Fedha, sio tarishi, sio karani, sio afisa tu, mtu mkubwa wa Wizara ya Fedha. Nikamkabidhi, hii hapa kaka. Akaenda akaifanyia kazi, akaniambia kaka, mimi nimemaliza kila kitu, madai yako nimeyapitisha, wasiliana na katibu mkuu Wizara ya Fedha. Hiyo mwaka jana. Wasiliana na katibu mkuu, naambiwa hadithi ambayo haingii masikioni. Nakumbuka nilitembelewa na Bwana Abduli. Na Abduli alivyokuja ananiambia aniwezeshe. Nikamwambia kama wewe usiniwezeshe za kwako, kamwambie mama yako anilipe hela zangu. Akaniambia mbona mama analalamika hujapeleka nyaraka? Nikamwambia nimepeleka mara mbili, kama bado analalamika. Nikamwambia nimepeleka mara mbili, kama bado analalamika, chukua na ya na hii shughuli kama unafikiria kama sipo itaendelea. Tusitaniane.
Nimeuliza swali na imani juu ya mara ya mwisho nilimwona Makonda lini. Kuna siku mwaka jana nilikuwa Arusha. Sidhani kama alishakuwa mkuu wa mkoa, alikuwa hajateuliwa mkuu wa mkoa. Wakati ule alikuwa amewekwa bench. Nakumbuka kuna kipindi alikaa benchi kidogo. Sasa nilipanda ndege ya Precision Air kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Mara akaingia Bwana Makonda. Mara akaingia Bwana Makonda. Akakaa pale. Nikaangalia dirishani hivi nikitamani asinitambue. Haikuwezekana. Haikuwezekana. Kwa hiyo akaja akanisalimia. Sasa mtu ukimsalimia unafanyaje? Kwenye ndege. Unamwambiaje? Unamwambia toka hapa muuaji wewe. Nilikuwa mpole tu. Akaniomba na mawasiliano. Acha nilimpa. Sijui nilikuwa na nini siku hiyo. Nilimpa. Akanirushia rushia message. Hii jamaa mshenzi, achana naye. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira hayo bwana. Haya mambo ninayoyasema juu yake ni mambo makubwa sana. Yanahitaji kuchunguzwa sawa sawa. Tuhuma za mauaji, za kupanga mauaji au kusimamia wauaji, sio tuhuma ndogo. Na yeye mnajua ana mambo mengi mengi mengi. Unashangaa huyu mama amempaje cheo cha ukuu wa mkoa tena? Huyu aliyevuruga watu hapa Dar es Salaam, anyang'anya watu nyumba, anyang'anya watu magari, anyang'anya watu viwanja. Anapewaje ukuu wa mkoa? Anapewaje ukuu wa mkoa? Unaona ni serikali ya aina gani hii inayozawadia watu wa aina ya Paul Makonda? Na ndio maana tunasema katiba mpya, ili ama kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba tuyaondoe kabisa. Kwa ndugu zangu, maswali yenu nimeajibu yote kama na washukuruni kwa kuja. Niwaombeni kwa mara nyingine tena, enyi mlio Tigo kama mie, hebu jitafakarini na Tigo. Sawa sawa. Basi nawashukuruni sana, tutaonana siku nyingine.